Wafanyikazi wote wa umma watatakiwa kuwasilisha orodha ya mali wanaomiliki na madeni walionayo ili kufanyiwa tathmini ya mtindo wa maisha, huku vita dhidi ya ufisadi vikishika kasi. Ingawa Rais Uhuru Kenyatta hakutangaza tarehe ambayo zoezi hilo litang'oa nanga, duru zimedokeza kwamba maafisa wa kitengo cha ujasusi nchini NIS wamekuwa kwenye pilka pilka za kuorodhesha mali inayomilikiwa na maafisa wakuu serikalini na utajiri wa ghafla waliojitwalia kwa njia zisizoeleweka. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Ni wazi kuwa ufisadi wa kiwango cha juu na uporaji wa mali ya umma bila kujali ni janga la kitaifa.
Hii mambo ya watu kuiba mali ya Wakenya, haki ya Mungu itaisha katika taifa la Kenya.
Na huku Rais Uhuru Kenyatta akionekana kukaza kamba dhidi ya mafisadi katika muhula wake wa pili na wa mwisho uongozini, kurunzi imeelekezwa kwa maafisa wakuu serikalini wanaodaiwa kujitolea mali kwa kasi, na ndio kiini cha tathmini ya mtindo wa maisha ya maafisa wakuu serikalini na wafanyikazi wengine wa umma ulioagizwa na rais siku mbili zilizopita.
Na ule wa kwanza kufanyiwa lifestyle audit ni mimi, kwa sababu mimi ndio mfanyikazi number 1. Si ndio hiyo? Yes. Mimi, alafu tuende kwa huyu, alafu tuende kwa governor, alafu tuende kwa Macharia. Kila mtu aseme hii maisha unaishi kwa njia gani? Si ni namna hiyo? Hii pesa unatoa wapi?
Ni agizo lililoibua hisia mseto, huku baadhi ya maafisa wanaolengwa wakiingiwa na kiwewe. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Transparency International Samuel Kimeu, tathmini ya mtindo wa maisha ya maafisa wakuu serikalini ni hatua mwafaka ya kubaini mali wanayomiliki na walivyoipata. Kimsingi, mali anayomiliki mtu inafaa kuambatana na mapato yake na kiwango cha ushuru anacholipa, kulingana na Kimeu. Ngoma ya tathmini ya mtindo wa maisha ikirindimwa pia na wanasiasa, hata ingawa baadhi yao huenda wakanaswa na mtego huo, haswa wale waliovuka bonde la umaskini na kuingia himaya ya wakwasi kwa njia isiyoeleweka.
Watu wote wafanyiwe uchunguzi wa kimaisha, vile wanaishi, vile wanakula, ile vitu wako nazo, na waulizwe mahali wametoa. Wakieleza ni sawasawa, wasipoeleza wawekwe ndani.
Lazima tufanye hii audit ya lifestyle, sawa sawa, ili tusione mtu ameingia kama Kiptis governor leo na kesho alikuwa na gari ndogo na ako na helicopter. Si lazima muulize bwana Kiptis, hii helicopter umetoa wapi bwana?
Maafisa wote watatakiwa kuwasilisha orodha ya mali wanayomiliki ikiwemo nyumba, magari, biashara, hisa katika kampuni mbalimbali na hata akaunti zao za benki. Pia watashurutishwa kutoa simulizi ya walivyojitolea mali wanayomiliki, madeni walio nayo ikiwemo mikopo ya benki na matumizi yao ya kila mwezi ili kubaini kama mapato yao yako sambamba na mtindo wao kimaisha.
Hii nyumba pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Hii ulinunua namna gani? Hii gari ambayo unapeleka, na usijaribu kuweka kwa jina ya bibi yako au mtoto yako, tutajua ni yako, ulitoa wapi? You must explain.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.